Unajua, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa mahitaji makubwa kabisa, na asilimia 99 wa Zanzibari huwa wanafunga. Sasa moja kama Chama cha Mapinduzi chenye dhamana ya wananchi ndio iliyowapa ilani kuongoza serikali, tukataka kujiridhisha upatikanaji wa bidhaa ambazo muhimu kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli ziara yetu ilikuwa ina manufaa na tumejionea kwamba kwanza bidhaa zipo zinapatikana, lakini pia zinapatikana kwa hali ya wastani kabisa. Umeona, unaweza kupata muhogo 2000, ndizi unaweza kupata 3000, lakini pia nafaka kama mchele wa mapembe bei yake 1800, 1700, lakini mchele kama wa Mbeya tunaupata kwa 1000, 3000, kuna 3000, kuna 3200 na 3100. Kwa maana mimi kama ni katibu mwenezi ambaye mwenye dhamana ya usimamizi wa ilani, kwa kweli nimeridhika. Lakini kikubwa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na wafanyabiashara kwa kuitikia lile agizo la Mheshimiwa Rais, chakula kimekuwa kingi, lakini sio mwezi wa fadhila. Pia nimshukuru mkurugenzi mkuu wa bandari, maana niliwahi kufanya ziara hapa kipindi kile cha nyuma, upatikanaji wa kama mchele ulikuwa kidogo na shida, lakini kwa kweli sasa hivi mchele uko mwingi na bandari iko tupu, mizigo imeshushwa kwa wingi na chakula kipo kwa kutosha kabisa. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa Tume ya Ushindani wa Biashara, ndugu yangu Sijiamini, kwa kweli amefanya kazi nzuri. Bei ziko wastani. Kwa mfano dumu la mafuta lilikuwa linauza 120,000, nyewe mmeliona pale sasa hivi linauza 72. Kwa maana limeshuka sana, wananchi wanapata kwa mahitaji yao yote, na mahitaji yote yapo na yapo kuanzia chakula pamoja na vitoweo. Nyewe mmeona ushahidi hapo, tuko kwenye soko, kitoweo kipo kinapatikana 2000 unapata kitoweo. Sasa kwa kweli mimi nimeridhika, lakini waombe tu wafanya biashara waendelee na kushusha bei, lakini pia waendelee kuwahurumia Watanzania hawa na Wazanzibari katika kuwapatia mahitaji yao muhimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.